SAVP TV.
Pamoja katika ukweli.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.
Mambo vipi mtazamaji wa SAVP TV, karibu sana katika kipindi chako cha Zungumza Nasi, ambapo huwa tunazungumzia mambo mbalimbali hasa yanayohusiana na jamii yetu, na huwa tunaongea na watu mbalimbali na kujua vingi kutoka kwao. Ninayekuongozea kipindi hiki si mwingine bali ni mimi Dorcas Naftali hapa hapa SAVP TV. Lakini mtazamaji, siku hii ya leo tupo katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma almaarufu kama Domeco, ambapo tutakwenda kuzungumza na mwanafunzi anayesoma hapa katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji ambaye ana matatizo ya kuona. Tutakwenda kusikia mambo mengi sana kutoka kwake, ni nini hasa kilimshawishi yeye kusomea uandishi wa habari na utangazaji pamoja na kuwa ana tatizo hilo la kuona. Tuko naye hapa, karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Ehe.
Kwa majina naitwa Humphrey James, kama ulivyotambulisha mwanzoni kwamba ni mwanafunzi wa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji almaarufu Domeco. Ya, nipo hapa nasomea hiyo utangazaji na uandishi wa habari hapa chuoni.
Asante. Ni mwanafunzi unasomea uandishi wa habari na utangazaji, na tumeona kwamba una tatizo la kuona. Unaweza ukatuelezea kidogo kwa ufupi kuhusiana na tatizo lako la kuona, ilikuwaje, labda au ilianzaje, mwaka gani mpaka kufikia hapa?
Ya. Tatizo langu la kutokuona sio kwamba nilikuwa nimezaliwa nalo, ni tatizo ambalo limenikuta kwa sasa na miaka 5. Imenipata mwaka 2017, lakini unajua kaka, kawaida kama mimi ni wahenga wanavyosema kwamba duniani hapa haujafa hujaumbika. Mimi tatizo hili mwanzoni nilipokuwa nimelipokea sikuwa nimelipokea. Yaani amini nilipokuwa nimelipokea sikuwa nimelipokea kabisa kabisa. Lakini ikawa sina budi kulipokea pale ambapo niliona na walimu ambao wasioona, mimi madaktari wasioona, lakini kwa kutokana na hiyo tatizo ya wao wapo kama mimi na mimi nikabidi nilipokee. Lakini saizi nipo vizuri kabisa.
Vizuri. Lakini tatizo hilo lilikupata kwa namna gani? Yaani labda kuna kitu kilikuingia kwenye macho ama kuna tatizo gani lilikukuta hasa, kwa sababu una miaka 5 sasa na tatizo hilo linaonekana kwamba lilikukuta ukiwa na umri mkubwa tu, ukiwa mkubwa tu.
Yeah. Yeah.
Lilikupata kwa namna gani hasa mpaka ukaona kabisa kwamba sioni sasa hivi? Tatizo gani lilikukuta?
Tatizo hili lilinipata, kuna ugonjwa fulani unaitwa glaucoma au presha ya macho. Na presha ya macho sasa ndio imekuwa ni changamoto kwa watu wengi. Hii presha ya macho inatokana na visababishi vingi vingi, lakini ambavyo kwa mimi upande wangu vilitokea, yani visababishi ambavyo ni vikubwa upande wangu ni kipindi cha utoto nilizaliwa, yaani nilizaliwa na mtoto wa jicho. Mtoto wa jicho. Na mtoto wa jicho kwa hiyo kuna kitu kinang'aa kwenye katikati ya jicho, yani kwenye bole ya jicho pale. Naona. Na kile kitu lazima kitolewe. Kutolewa kwake ni lazima ufanyiwe operation. Na kufanyiwa operation unawekewa kuna kitu kinaitwa contact lens. Hiyo contact lens sio kwamba unadumu nayo miaka yote. No. Unakaa nayo kwa miaka kadhaa. Kwa hiyo hiyo miaka kadhaa sasa kwa upande wangu mimi naona Mungu alikuwa amependa iwe hivyo 2017 nipoteze macho yangu. Ya, na sababu nyingine ni mionzi ya vipimo mbalimbali kama MRI na CT scan ambayo ndio ilikuja kudistract macho yangu. Ya.
Sawa, pole sana.
Asante.
Lakini labda ulikuwa unasoma kipindi hicho ambacho ulipata tatizo hilo la macho?
Ya, nilikuwa nasoma, nilikuwa kidato cha pili 2017. Nilikuwa nasoma.
Kumbe ni juzi tu, wala sio muda mrefu uliopita.
Sio muda mrefu sana.
Aha. Na je, baada ya hapo ulipogundua kwamba una tatizo la kuona, ni uliendelea kusoma ama ulifanya nini sasa?
I mean niliendelea kusoma lakini sikuendelea kwa ule ule mwaka 2017 kutokana na jambo hili kwangu nilikuwa ni geni. I mean ukiongelea ulemavu kupata ukubwani kwa mtu wa kawaida ni lazima upate sononeko ndani ya moyo. Kwa hiyo mimi sikulipokea jambo kiukweli. Na kuto kulipokea ikaniletea matatizo mengine na matatizo mengine ambao saizi naendelea nao, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri, nililetea ugonjwa wa moyo pia. Naam.
Pole sana.
Asante. Ugonjwa wa moyo huo bado naendelea nao na matibabu.
Lakini nashukuru Mungu, wazazi wangu na ndugu zangu wa karibu hawakuwa wameniacha na wala hawakuwa wamenitupa mkono. Waendelea kupambana na mimi mpaka nikaja nikaingia kwenye shule moja ipo mkoa wa Iringa, nikaenda nikajifunza tena mulika nyumba kwa muda wa miezi 5. Wao walikuwa wameniwekea mwaka mmoja, lakini mimi nashukuru Mungu kwa nilikuwa tayari sasa. Nimekubali ile hali, nikajifunza kwa muda wa miezi 5, nikawa nimemaster kila kitu kwenye alama za mulika nyumba.
Mtazamaji, kama ulivyosikia kutoka kwa Humphrey ambaye ana matatizo ya kuona na ana miaka 5 sasa kuanzia kupata tatizo hilo, na tumeona kwamba ana moyo, pamoja na kuwa ana tatizo hilo amelikubali tatizo lake na akaamua kuendelea kusoma mpaka kufikia sasa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma. Humphrey, na ni nini hasa ambacho kimekushawishi wewe kusomea uandishi wa habari na utangazaji pamoja na tatizo lako hilo ambalo unalo?
Yeah. Kitu kwanza ambacho ukiachana kitu kilichonishawishi, unajua baada ya kukubali hii hali, mimi nilikuwa naamini kwamba nipo sawa na mtu yeyote ambaye anaweza kufanya kazi. Kwa mimi mwenyewe nisikudanganye, mimi napenda kujifunza kitu chochote ambacho mtu anajifunza anaona mwenye uwezo wa kuona. Na kitu ambacho kilinishawishi, unajua ninatembea na slogan moja, ni slogan ya vitu vitatu. Naamini ni vinne. Kitu cha kwanza ni kumtanguliza Mungu katika kitu ambacho nakitaka. Cha pili uthubutu. Na nikawa natembea na vision, nikawa najiamini. Hivi vitu ndio ambavyo vimenishawishi mimi mpaka sasa nimefika kwenye chuo cha utangazaji na uandishi wa habari. Kwa hiyo hivi vitu ndio mimi vimekaa ndani yangu mpaka sasa niko saizi hapa chuo cha uandishi na utangazaji Dodoma.
Mimi nikupongeze sana Humphrey kwa maamuzi ambayo umeyachukua, lakini pia kwa kujiamini kwako hadi kuamua kusomea kile kitu ambacho unakitaka.
Yeah.
Na Humphrey, kuna wale ambao wana matatizo kama ya kwako ya kutokuona, lakini wamejikatia tamaa kabisa na hawana mpango wa kufanya kitu kingine chochote. Wameamua sasa kukaa tu majumbani na kusaidiwa na wazazi, na wengine wamekaa hata barabarani wanaomba msaada. Wewe kama ambaye una tatizo kama hilo, lakini umeamua kusoma na unataka baadaye kufika mbali kwa mategemeo yako, si ndio?
Yeah.
Unawashauri nini sasa hawa ambao wana matatizo kama ya kwako, lakini walikuwa na malengo yao kabla, kama wewe ulikuwa na malengo yako kabla na ndio maana umeamua kuyaendeleza malengo yako pamoja na kuwa umepata matatizo kama hayo, unawashauri nini wao?
Kabla sijaenda kuwashauri wao, ni changamoto ambayo ni kubwa mpaka hao wanakuwa wanajikatia tamaa. Tatizo kubwa ni watu waliowazunguka. Unajua mimi ingekuwa ni watu walionizunguka wanakuwa na roho mbaya, nisingekuwa nimefika hapa. Kwa mimi naanza kwanza kuwashauri watu waliowazunguka wao, mimi kwa kiujumla jamii inayowazunguka wao. Unajua sisi tunahitaji special care. Kwa maana gani? Mimi saizi labda wewe Doris umenikuta njiani pale, nataka kuvuka, nikakuomba msaada alafu kanikaushia. Ile pia inaleta mgagasiko ndani ya moyo, mimi kujikatia tamaa. Lakini Doris, wewe nimekutana pale barabarani nikakuomba univushe, ukanivusha, najipa moyo kwamba kumbe bwana kuna watu wananipenda bwana, kumbe sio peke yangu, namna gani vipi. Kwa hiyo mimi naweza kuwashauri kwanza jamii inayowazunguka wawapende, wajue kwamba sisi wote hatujafa hatujaumbika. Na pia ambayo na washauri wenzangu wenye ulemavu kama wa kwangu, ile ingawa sipendi kusema kwamba ni ulemavu, lakini ndio hivyo kwenye jamii inajulikana kama hivi, ndio hivyo. Napenda kuwashauri kwanza wawe na uthubutu. Na katika uthubutu wawe na vision na kitu wanachokifanya, wanachokitaka, na kujiamini pia na kumtanguliza Mungu kwa kila jambo wanalotaka kulifanya katika maisha yao, watafanikiwa. Mimi na imani kwamba sisi tuna uwezo. Mimi waga nasema, waga si kwamba najiproud, kitu ambacho ni kipo real. Sisi tuna uwezo kuliko mtu ambaye ana kila kitu. Kwa sababu mimi najua ninachotaka nikifanye kwa muda huu. Lakini mtu ambaye anakuwa hana uhitaji hawezi kuwekeza muda wake kwenye hicho kitu anachokihitaji. Ndio hivyo.
Asante sana mtazamaji, kama ulivyomsikiliza Humphrey. Natumaini kwamba msikilizaji pamoja na wewe pia unakutana na watu wenye matatizo kama ya Humphrey, lakini sio matatizo tu ya kuona, lakini pia unakutana na watu wenye matatizo mbalimbali.
Wanalalamika kwamba kuna unyanyasaji ambao unaendelea katika jamii yetu, lakini mtazamaji, tunakutegemea wewe hasa, na kina HAMFREY pia wanakutegemea wewe kwa ajili ya kuendelea kuwashawishi waendelee kutimiza ndoto zao. Tukikutana na watu kama hawa tusiwanyanyapae, kwa sababu na wao pia walikuwa na malengo yao na walitamani pia kufika mbali, na pia hawakupenda kuwa katika hali ambayo wapo nayo. Wanategemea kufika mbali kama vile ambavyo wewe umetegemea. Kwa hiyo tunakuomba sana uendelee pia kuwashauri, lakini pia kuwasaidia ili kuweza kutimiza malengo yao, si kwa fedha tu, lakini pia kwa msaada. Kama HAMFREY alivyosema, anaweza kukutana na wewe barabarani, lakini akahitaji msaada hata wa kumvusha tu barabara, itakuwa umemsaidia sana. Mtazamaji, endelea na sisi, tuko kwenye kipindi cha Zungumza Nasi. Lakini nikirudi kwa HAMFREY, HAMFREY, na ni changamoto gani hasa ambazo unazipata, kwa sababu wewe ni mwanafunzi lakini pia upo una tatizo kama hilo na unategemea kufikia malengo yako, na unataka kutoka nyumbani pia ufike chuoni uje kupata elimu ambayo unataka kuisomea.
Yeah.
Ni changamoto gani ambazo unazipitia?
Changamoto ni nyingi, lakini ambazo changamoto naona kwa nchi yetu, changamoto kubwa ni vifaa wezeshi. Vifaa wezeshi nikiongelea kwamba sisi tunahitaji karatasi. Zile karatasi ambazo nazungumzia, karatasi tunazotumia sisi sio hizi rim paper za kawaida. Ni rimu ni yenye, yani I mean upana. Kama hizi rim paper za kawaida unaweza ukaziweka kama rimu 10 au 15 ndio ambao ni upana wa rimu zetu. Ile rimu moja inauzwa shilingi 300. Na rimu zile na ile karatasi inatakiwa uwe nazo kama 200. Kwa jumla ni 70,000. Kwa Tanzania yetu hiyo bado hawajafikiria kwa maana hizo karatasi. Tukija kwenye vifaa vya kuandikia, kuna mashine inaitwa Petit Braille. Petit Braille ile ni gharama sana, ni 2,900,000. Pia kwa mtu wa kawaida, mimi ukiongelea ukiachana na mtu asiyeona ambaye hayupo kwenye elimu sasa, lakini alikuwa anasoma, kununua ile pekee binafsi ni gharama. Kwa sababu hata tukitoka kwenye mashule tuliyokuwa nasoma haupewi ile mashine. Uondoki naye, ni ile pale pale shule. Lakini pia kingine, kabla sijaongelea changamoto, ni sifu Tanzania yetu ileta elimu jumuishi. Elimu jumuishi inatufanya sisi tuwe na furaha muda wote, kwa sababu huwezi kuniambia mimi HAMFREY nisome na asiona mwenzangu muda wote. Lazima nisome na nikae na Doris, ni interact na mtu ambaye anaona, ili nipate ujuzi mbalimbali. Naona. Kwa hiyo nashukuru pia, lakini changamoto ni hizo. Changamoto kubwa ni vifaa wezeshi, na ukiongelea changamoto ya kutoka nyumbani kuja chuo, changamoto iliyopo ni kwamba unaweza kama ni daladala. Daladala hiyo ni usafiri wa umma. Ndio tunakubali usafiri wa umma, hatujakataa, lakini yule konda anakuwa sio kweli kukwambia bwana siti hamna, wewe utasimama. Unaingia, yani unapoingia anakuambia bwana siti ipo pale mwisho, ukifika kule siti hamna. Kwa hiyo mnaanza kukanyagana ndani, mara usukumwe, unaanguka namna gani vipi hivyo. Kwa hiyo ni changamoto ni hizo mimi upande wangu, lakini changamoto zipo nyingi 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 sana. Na pia mimi changamoto nyingine kabla sisahau hii changamoto ya watu wengine kudharau. Hawajui kwamba mimi naweza nikawa msaada kwake. Yeah, dharau pia changamoto kubwa kwa sio. Yeah.
Mtazamaji, tumemsikia HAMFREY ameeleza mambo mengi sana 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 yanayowahusu watu wenye tatizo la ulemavu wa macho, na ameelezea pia changamoto nyingi ambazo zinawapata, lakini ikiwa changamoto nyingi zinatokana na jamii yetu, ikiwepo kwenye usafiri ambapo wanawadanganya kwamba kuna siti lakini kumbe hakuna siti. Lakini pia na imani ya kwamba viongozi wetu wamekwenda kusikia changamoto ambayo wao wanazipata, na imani watakwenda kuwasaidia ili kutatua changamoto hizo. Mtazamaji, unatazama kipindi cha Zungumza Nasi, na tuseme tu kwamba tunaahirisha kwa siku hii hapa ya leo. Ulikuwa unatazama Zungumza Nasi ndani ya SAVP TV, lakini nilikuwa nikikuongozea kipindi hiki si mwingine bali ni Dorcas Naftala ambaye tulikuwepo hapa chuo cha uandishi wa habari na utangazaji, lakini tulikuwa tukizungumza na HAMFREY ambapo tumeenda kujua vitu vingi hasa kutoka kwake mwenye matatizo ya kuona, lakini ameeleza pia changamoto zake. Natumaini utakuwa umezisikia na utaweza pia kuwasaidia wengine, si HAMFREY tu, lakini najua ya kwamba unakutana na wengi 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 katika jamii yako wenye tatizo kama hilo. Tusiwanyanyapae, lakini tuwapende na tuishi nao kama watu wengine, kwa sababu pia wao Wana malengo kama malengo ambayo unayo wewe. Endelea kutazama SAVP TV katika vipindi vingine vyote vinavyoendelea hapa hapa. SAVP TV, pamoja katika ukweli. Asante.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.